Wapendwa, ningependa kuwakaribisheni katika fundisho ambalo Mungu amenisaidia kuliandaa kwa ajili yenu na kwa ajili yangu. Fundisho lenyewe linahusiana na wimbo ambao ulitungwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Morris Weru. Wimbo wenyewe nitauimba kwa lugha ya Kiswahili hata ingawa unaimbwa hata kwa lugha ya Kiingereza. Aliutunga kwa lugha ya Kiingereza lakini ukatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili na hata lugha mbalimbali. Wimbo wenyewe unaimbwa kama ifuatavyo. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, musafiri fuata na ongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani. Utupe kusikia sauti ya upole, musafiri fuata na ongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala. Utupe kusikia sauti ya upole, musafiri fuata na ongoza nyumbani. Wimbo huu wapendwa, ulitungwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Morris Weru, lakini kwa kirefu majina yake alikuwa anaitwa Marcus Morris Weru. Yeye alizaliwa katika mji wa New York. Jambo la ajabu ni ya kwamba yeye hakuwa mhubiri wala hakuwa mwalimu wa Biblia. Lakini inasemekana ya kwamba yeye alipozaliwa alilelewa vema na akawa mkulima. Baba yake alikuwa anaitwa James Weru na mama yake alikuwa anaitwa Lydia Morris. Historia inasema ya kwamba yeye aliongoka akiwa kijana mdogo. Nani huyu Morris Weru? Aliongoka akiwa kijana na akawa ni muumini katika mission ya Buffalo, New York. Sasa inasemekana ya kwamba maisha yake yote alijihusisha na mambo ya kilimo pamoja na kutengeneza vifaa vya kulima. Inasemekana kwamba Jumamosi moja alinjiliwa na Roho wa Mungu akiwa shambani mwake.
Ninasema ni Roho wa Mungu kwa sababu wimbo huu ambao nimekwisha kuimba hangeweza kuutunga bila kuongozwa na Roho wa Mungu. Nataka nikujulishe ya kwamba Roho wa Mungu si lazima atumie wahubiri, anaweza tumia hata na wakulima, hata na watawala. Na ndio tunaambia kwamba Biblia iliandikwa na watawala, na hata wengine walikuwa ni wakulima, na wengine walikuwa ni manabii, na wengine walikuwa ni mitume. Nyimbo nyingi ambazo nimekwisha kuwaimbia na kuwaeleza watunzi walikuwa akina nani, nyingi zilitungwa na wachungaji wa makanisa mbalimbali. Lakini wimbo huu ambao nimekwisha kuimba ulitungwa na mkulima ambaye nimekwisha kuambia kwamba alikuwa anaitwa Marcus Morris Weru. Basi inasemekana ya kwamba siku ya Jumamosi alipojiliwa na Roho akatunga wimbo huo kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Na kesho ya Jumapili akarauka akapelekea profesa ambaye alikuwa anaitwa Isaac Woodbury. Akampelekea huyu Profesa Isaac Woodbury, alikuwa ni editor wa New York Musical Pioneer. Naye alipopewa, tunaambiwa na historia kwamba hatimaye mwaka wa 1858 ndio wimbo huo ukaweza kuchapishwa na ukaandikwa ama ukachapishwa ndani ya kitabu, ukaandikwa katika vitabu vya nyimbo. Mtu huyu historia inasema ya kwamba alikufa Julai 17, 1895. Samahani, nilisahau kuambia kwamba alisaliwa tarehe 30 Oktoba mwaka wa 1815 kule New York. Nadhani sasa mumesikia tarehe yake ya kusaliwa 30th October 1815, na akafa Julai 17, 1895 akiwa na miaka 80. Sasa nataka tuangalie ni mambo gani mtu huyu aliandika au ni mambo gani alijifunza na akayaamini. Jambo la kwanza, alitambua ya kwamba Roho Mtakatifu ni kiongozi. Ndio sababu anamuita kiongozi amini. Anasema Roho Mtakatifu kiongozi amini. Aliamini hayo. Ndio lingine lipi? Aliamini ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anaweza kutushika mkono, ndiye anaweza kutushika mkono tunapokuwa katika safari na kutuelekeza mahali salama na mahali ambapo hapata tupeleka katika dhambi. Lingine lipi? Alimuomba Roho ampe usikivu wema, ama aliimba akisema ya kwamba utupe kusikia sauti ya upole. Roho Mtakatifu ndiye anazungumza nasi kwa sauti ya upole. Alafu lingine lipi? Alitambua kwamba Roho Mtakatifu ni rafiki. Lingine lipi? Alimuomba Roho ili asimuashe katika shaka. Ndiye anasema ya kwamba usituashe shakani hata tukiwa gizani, hata tukiwa na mashaka, hata tukiwa gizani. Alitambua ya kwamba Roho tu ndiye angepaswa kutuondoa kwenye giza na kutuondolea mashaka. Basi nilipokuwa nikitazama mambo haya, nikaona pia ya kwamba Yesu alitoa ahadi ya Roho. Sasa naomba nizungumzie mambo kama matatu. Hebu nizungumzie mambo kama matatu. La kwanza ni kwamba mtaniruhusu sitasoma mafungu yote. Yesu alitoa ahadi ya Roho, alitoa ahadi ya kutuma Roho Mtakatifu baada ya kuondoka kwake. Mniruhusu nisome mafungu mawili, hayo mengine nitawatajia. Ndiyo, Yohana sura ya 14 mstari wa 15 na 16 inasema, mkinipenda mtasisika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Yesu akasema, mkinipenda mtasika amri zangu, nami nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine ambaye atakaa nanyi milele, kwa sababu Yesu alikuwa hakai na watu milele, alikaa nao miaka 33.
Basi kabla hajaondoka akatoa ahadi ya kutuma msaidizi, maana aliangalia akaona wanafunzi wake ya kwamba wanahitaji msaidizi, maana alipokuwa naye alikuwa anawasaidia. Kwa hivyo akaona ya kwamba wanahitaji msaidizi. Yohana 14:16, nimewaambia kwamba sitasoma mafungu mengi ili nichukue dakika kidogo. Yesu alisema atamuomba Baba, nimesoma hilo, lakini nataka uelewe, alisema atamuomba Baba atupe msaidizi. Tukifanya nini? Alisema mkishika amri zangu. Yohana 15:26 akasema, anjapo huyo msaidizi nitakampeleka kutoka kwa Baba. Anjapo huyo msaidizi, kuna mambo fulani atayafanya na ambayo nitakuja kuwaelezea baadaye. Lakini pana kitabu kiitwacho Steps to Christ kurasa 75 inasema ya kwamba Kristo hukaa ndani yetu kwa njia ya Roho wake. Anakaa ndani yetu zaidi hata ya vile alikaa na wanafunzi nyakati zile. Kumbuka, Yesu alikuwa na mwili wa binadamu, alikuwa ni Mungu lakini alikuwa na mwili wa binadamu. Hangeweza kuwa Palestina ama awe Israeli, tena awe Afrika ama Asia ama Marekani kwa wakati huo. Lakini kwa sasa anaweza kuwa ndani ya waumini wote duniani kote kwa wakati mmoja kwa njia ya Roho ambaye alisema ya kwamba atamtuma. Huyo Roho tunapompokea, Yesu anapata nafasi ya kukaa ndani yetu. Ndio. Sasa ili tumpate huyo Roho ni masharti gani tumepewa? Yohana 14:15, 16, nimesoma fungu hilo. Sharti la kwanza ni tukubali kutii amri. Tukitii amri ndiye ataomba Baba atupe msaidizi. Hilo ni sharti la kwanza. La pili, Luka 11 mstari wa 13, na nukuu kwa kifupi, inasema ya kwamba Baba aliye mbinguni huwapa Roho wake hao wamwombao. Hatua ya pili ni kuomba. Hatuwezi pewa pasipo kuomba. Lazima tuombe kupewa kipawa hicho cha Roho Mtakatifu. La tatu, Matendo ya Mitume sura ya 2 37 hadi 38. Petro alipokuwa anahubiri siku ya Pentekosto, watu wakasikia ujumbe, wakauliza tufanye nini? Akawaambia, tubuni dhambi zenu, mubatizwe nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tubuni. Kabla ya ubatizo kwanza tunapaswa kutubu. Tukibatizwa kabla ya kutubu, ubatizo utakuwa haujawa kamili. Kwa hivyo tunaambia kwamba tubuni. Hatua ya tatu ni kutubu. Utubu dhambi zako ndipo utapewa kipawa cha Roho. Utubu na ubatizwe ndipo utajazwa na Roho. Basi, lakini sasa jambo la pili. Nimezungumzia sasa mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, Yesu alitoa ahadi ya kupeana Roho. La pili, nikaeleza masharti ya kumpata Roho. Alafu nije jambo lingine, na huyo Roho akija kwetu atatufanyia nini? Katika Matendo ya Mitume si Matendo ya Mitume, Warumi 8:26 inasema ya kwamba, nikinukuu kwa kifupi, Roho hutusaidia kutokana na udhaifu wetu, tena anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani anatuombea akimsihi Baba kwa njia ambayo haiwezi kuelezeka. Yale ambayo anatufanyia ni kutuombea kwa Baba, kutuombea msamaha tunapokuwa kosani. Jambo lingine, Yohana 16 mstari wa 13 ama fungu la 13 hadi 14 inasema ya kwamba anatuongoza na kututia kwenye kweli yote. Lipi lingine akisha kuja kwetu? Alipokuja zamani kwa mitume aliwaongoza kuandika maandiko matakatifu. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu ni ya kwamba Roho wa Mungu aliongoza wenye kuandika Biblia. Petero wa pili sura ya kwanza 21 inasema ya kwamba hakuna neno lolote la unabii liwezao kutafsiriwa Pasipo kuongozwa na Roho. Yeye ndiye aliongoza manabii kuandika na ndiye anasaidia manabii kufafanua yale waliyoandika. Yaani lingine, Wakorintho wa kwanza 12 fungu la kwanza enda mpaka fungu la 10 inasema ya kwamba anawapa wanadamu vipawa mbalimbali kama vile ufunuo wa Roho wa kufaidiana, hekima, maarifa, kuponya, miujiza, unabii, kupambanua roho na aina zote za lugha na pamoja na tafsiri za lugha. Kama watu wanaongea lugha kulingana na Wakorintho sura ya 14 wa kwanza 14, kama kuna watu wanaongea kwa lugha ngeni, kuwe na mtu wa kutafsiri. Kama hakuna, basi maongezi yasifanyike, ama watu wasiongee lugha ngeni kama hakuna mtu wa kutafsiri. Hiyo iko katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Lipi lingine? Wagalatia 5:22 hadi 23 inasema ya kwamba yeye anatoa tunda, matunda 9, lakini inaitwa tunda la Roho: upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili. Inataja matunda 9. Hebu niyaite matunda 9, lakini kwa Biblia inasema tunda la Roho ni upendo, furaha. Huwezi kupenda wengine kikweli kama huna Roho wa Mungu. Huwezi kuwa mwenye huruma kama huna Roho wa Mungu. Wapendwa, lakini anawapaji watu Roho? Ukienda Wakorintho wa kwanza sura ya 12 fungu la 11 inasema anawapa Roho jinsi apendavyo. Si wewe utasema unataka kupewa kipawa fulani, la, yeye ndiye atakupa kipawa kama apendavyo. Kama apendavyo, si wewe utamwamulisha nifanye mnabii, nifanye kuwa na uwezo wa kutafsiri lugha, nifanye kuongea na lugha ngeni, nifanye kuponya. La, Biblia inasema ya kwamba Roho huwapa watu vipawa kama apendavyo. Mpendwa, kama ungependa kujajua mengi ambayo nimefundisha ama uwe na swali, ningeomba uende kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Na ukitaka kuyajua mengi ambayo nimefunza, kama vile makosa yanayoharibu mboma, makosa ambayo yanafanya waume na wake kuachana, nenda kwenye channel ya YouTube yangu. Lakini ukitaka nikifunza fundisho kama hili lije kwenye simu yako mara moja, naomba usubscribe. Ninawashukuru sana wale ambao wamesubscribe, kwa sababu ninapofundisha fundisho linawajia mara moja. Kuna wengine wengi ambao ninatumia, na kwa vile simu yangu ina majina maelfu, siwezi kutumia wote. Huenda utafikia wakati ambapo nitaacha kutumia watu ili iwe ya kwamba wale wamesubscribe ndio watakuwa naona, kwa sababu kutumia watu maelfu inanichukua muda mrefu sana. Na kwa hivyo wapendwa, nawasihi kwa jina la Yesu, naomba uwe na hamu ya kupenda maandiko, maana Roho ataenda kuongea nawe kupitia kwa maandiko matakatifu. Roho anaongea nasi kupitia kwa maandiko. Roho anatuongeleza kupitia kwa maandiko. Na kabla ya kusoma neno, omba, ndipo huyo Roho atakuongoza, na akikusha kukufundisha jambo fulani, usilikatae, ulitii. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu awasaidie kuchukua hatua ya kwanza ya kumpokea Yesu ndani ya mioyo yenu, ili huyo Yesu aweze kuwapa kipawa cha Roho, na pia Yesu aweze kukaa ndani yenu na ndani yangu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu wa neema awabariki na awatendee mema.